Si ndio? Mimi mwizi hapa kwa nani?
Kwako.
Sikia, uko nitokako huko nimekutana na wale wapumbavu wenzio wakiwa bado wanaifuatilia ndoa yangu, wakiwa bado wanazungumzia ndoa yangu. Wakiendelea na tabia yao, nitakuja niwafanye kitu kibaya. Na wewe kwa watoto zako, si ulienda kwa mama yako mdogo, si kwa shangazi yako, umelipata taarifa zako zote ninazo. Bado anakuficha juu ya ukweli kuhusu mimi. Nadhani umenielewa. Endelea kumsumbua mama yako mdogo akupe taarifa zangu kwamba mimi ni nani, na ukiendelea kupuuzia na ukiendelea kutia dharau, ipo siku na wenzio nitakuja kuwafanya susu.
Hivi hatima haya matatizo ni lini? Mbona kila siku yanazidi kuwa makubwa tu, na ninaona kifo kwangu kipo nje nje. Maana sio kwa matatizo haya, na nimeishi na wanawake wengi sana, haikuwahi kutokea kitu kama hichi, lakini nimekuwa na Dilo tu, nashangaa ndo ananikuta haya mambo. Najuta kuwa na Dilo na najuta kumfahamu Dilo, maana haya yote yasingetokea bila pasipokuwa mimi na Dilo. Aisee, maisha yangu yako mashakani sana. Sawa, imani yatakuisha tu.
Sasa hizi shoga yangu.
Safi, karibu.
Asante. Yaani shoga yangu mimi mpaka sija yani ile kusema nimekuja kwa wewe maana
Umekuja kwa ubaya.
yaani wewe shoga yangu. Yaani mume wako ananichanganya, yaani ananichanganya mpaka basi. Yaani kanitisha mpaka basi. Yaani shoga yangu nimekaa hapa lakini naogopa.
Kwani shoga yangu kuulize swali. Katika dunia hii unaogopa watu, unaogopa Mungu?
Hata kama Mungu namuogopa lakini mmeo kazidi.
Kazidi nini? Achana naye yule.
Yaani ungeona maneno alikuwa anatutolea, yani hata ungekuwa wewe, yani hapo usingekaa kwa amani. Yaani hapo yenyewe nimekaa tu lakini yani sina amani kabisa.
Alafu shemeji Nado, kuna vitu alikuwa ananielezea kuhusu wewe. Nashangaa mumewe yani alipoingia hata kapitia wapi. Akaanza kutolea maneno makali na ya kutisha sana. Kwa kweli mume mimi mpaka sasa hivi namuogopa.
Yaani shoga yangu mimi cha kukuomba, naomba tu yani ushoga wetu tuishie hapa.
Nini wewe? Hivi akili zako ziko sawa? Yaani kukutu tulipotoka kwenye shida na raha, yani chako ni changu, changu ni chako, tuje kuvunja ushoga kwa sababu ya shemeji yako. Hivi naingia akilini kweli?
Lakini hata ushoga wetu usipovunjika, shemeji na dunia utamweka matatani. Kwa sababu naye kapewa vitisho na mmeo, yani mimi hata sielewi. Yaani mimi shoga yangu naomba ushauri wangu nilokuambia ufanyie kazi.
Haujanishauri. Mimi siwezi kuachana shoga na wewe kwa sababu ya shemeji yako. Labda wewe uache shoga na mimi, lakini sio mimi kuacha shoga na wewe. Huyu mwanaume pia ananitafuta nini mimi? Yaani anataka nigombanishe na kila mtu, mimi nitaishije? Ah.